Halo. Nani wife? Samahani mama, nilitoka ghafla sijakuaga. Sasa ndio nataka uondoke hilo hilo mama, ni utaniacha na nani nyumba yenyewe kubwa ile vyumba viwili nikae peke yangu. Nisamee mamangu eh. Narudi na wimbo wa Kihindi kwa ajili yako, umesikia? Na wewe naweza mimi na ujanja wa kuishi bila wewe. Ah, wajinga tu nakaeje singo mtu. We ni figo huko mwenyewe. Figo zenyewe ziko mbili, iko kumbe iko ziko mbili. Asante mama. Usiondoke, wewe ndio nguvu yangu. Huwa ninakupenda, nimekuonesha hadi ninapoweka hela. Nani mwingine ningemuonesha kama sio wewe? Haya bye.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi hiki pendwa cha Mapenzi Kitu Gani, kipindi ambacho kinawavusha wengi na wengine kinawakatisha tamaa. Si mmeamua wenyewe kuwa wazembe. Ni siku nyingine tena nimerudi kwa ajili ya kutoa ushauri na kujenga mahali pengine palipoparuza kwenye mioyo yenu. Karibu sana, utakuwa na mimi Sukari, na bila kupoteza muda nitaanza baadhi ya jumbe ambazo mmetutumia kwenye email yetu mapenzikitugani@gmail.com. Naendelea kusisitiza usitume picha. Najua umeumizwa. Sasa unapotuma picha unalia, unataka mimi nifanyeje? Mtu mzima unasema ona, unasema Sukari, angalia hata nilivyokuwa nalia. Sasa ulikuwa unajirekodi ili mimi nifanyaje? Kwa hiyo naomba utume tu ujumbe mfupi, alafu msiandike mwandiko mkubwa. Sio mimi niliyesababisha matatizo. Kwa hiyo unapotaka ushauri tumia mwandiko mdogo. Mimi macho yanaona vizuri tu. Message ya kwanza hii kutoka kwake Pascalina. Pascalina anasema, hero Sukari, kwanza ni kushukuru kwa ushauri uliotupa wiki iliyopita. Kwa kweli umenijenga. Nimefanikiwa sasa kuwa mvumilivu, pamoja na kwamba huyu niliye naye anaondoka asubuhi anarudi usiku, lakini bado nimeendelea kusimama imara. Sasa Pascalina, okay, lakini Sukari, nina jambo ambalo ninahitaji ushauri wako. Mwenzangu amekuwa ni mtu ambaye anarudi mikono mitupu. Sasa Pascalina, ngoja kwanza. Sasa hilo ni lalamiko au unashukuru? Kwa sababu si bora amerudi. Mwenzio wiki iliyopita alisema huwa harudi, analala nje. Wewe anarudi mikono mitupu, unachukia. Unataka aanze kulala nje eti wewe. Alafu unavyotumia neno mwenzako, ni kikundi hilo, ni kusanyiko sasa la watu. Kwani unasema mwenzangu? Rekebisha kauli ndipo uje wiki ijayo nataka uje utamke kama ni mpenzi wako au ni mtu tu mmeshikamana ili kusukuma huu muunganiko wenu, uwe mnanieleza vizuri. Message zingine zinanichanganya, kwa hiyo nashindwa kuelewa ni kushauri kama nani, kama muhanga au mtu unayejitakia. Kwa hiyo Pascalina, nikutie tu moyo niseme jambo lako sio wewe wa kwanza. Kwa hiyo usije ukaona kama wewe ndio unapitia magumu, kuna wenzio hapa wenzao hawarudi kabisa. Hii hapa Pascalina nafuta, maana sidhani kama itanisaidia wakati ujao. Huyu hapa anaitwa Gideoni. Anasema, hello Sukari, kwanza pole na kazi. Napenda kuchukua nafasi hii kukueleza kwa uchache. Ni bora Gideoni unieleze kwa uchache kwa sababu mengi nayo sina muda. Kwa hiyo nieleze kwa uchache sana. Anasema mimi ni kijana wa miaka 30. Naomba nikuweke sawa, sio kijana. Wewe ni mtu mzima. Usikae jamani, naomba niliweke kijana ni miaka 15 kushuka chini. Ukishakuwa 30 we ni jamaa yangu. Kwa hiyo jamaa yangu Gideoni, nikusii tu tutoa hili neno kijana, usijiweke kwenye kundi la vijana, mhalifu mkubwa. Kwa hiyo anasema Sukari, mimi nina mwanamke ambaye nimedumu naye kwa miaka 8. Katika uchumba. We mhalifu wewe, Gideon ni mhalifu. Miaka 8 kwenye uchumba, ulikuwa unamchunguza nini kwenye damu? Unataka kumuibia mtoto wa watu eti wewe. Kwanza tu hili ni kosa, kwangu hili ni kosa na kukemea. Fire. Kwa hiyo Gideon anasema lakini hivi juzi kati kumetokea changamoto. Kuna mwanaume ambaye amehamia mtaani kwangu, kwa kweli ananipasua sana kichwa, kwani amekuwa karibu sana na mwanamke wangu kiasi ambacho mimi ninasikia wivu sana, kwa maana nampenda sana huyu mwanamke. Dokta Sukari, naomba unisaidie. Sasa swala ni hivi. Kwanza, kwani ukae mtaa mmoja na mwanamke mwenzio? Wauni ni eti? Hama. Kama unaona unapata wivu ukimuona na mgeni, umepata mwanamke mwenye roho ya kupokea watu. Kwa hiyo unaacha kushukuru, wewe unakuja unalalamika, unasema unajisikia vibaya. Kwa hiyo ulitaka akae na wanyama? Kwa hiyo ninaomba sana Gideoni uhame hapo ulipo, mwache mtoto wa watu aendelee na ukarimu. Hilo nakusisitiza sana. Lakini pia kuna jumbe ambazo watu walinitumia kwenye simu yangu ya mkononi ambazo kwa kweli zilikuwa zimekuja kama kutonesha kidonda, ilibidi nirudi kwenye diary yangu kupitia.
Kwamba ili jambo nimewahi liona mwaka gani. Kwa mfano huyu kuna mtu ametuma email. Kwanza amenitumia picha ya taulo likiwa limeroa. Anasema haya ni machozi niliolia baada ya Tekla kuniacha. Sasa nikuambie kitu kimoja. Jina lake amesema ficha, siwezi kuficha. Anaitwa Pascali. Pascali, ngoja nikwambie, siwezi kukuficha kwa sababu kama umeroweka vile taulo, amekuacha mwanamke Tekla, umesema Tekla. Ehe. Hivi wewe machozi ni ya kuchezea eti pale. Ukalia ukaloweke taulo vile, umewahi kuomba jasho likatoka vile. Unaacha kumuweka mwenzio kwenye maombi, useme urejeshe kama kuna upendo ambao umeanza kupelea, unalia kama lijinga. Wewe nilizezeta. Nikusikie tena. Kwa hiyo hili jambo kama hili lilitokea 2003. Kuna mtu alilia sana baada ya mwanamke aliyekuwa naye kuhamishwa kikazi. Akawa analia kama lijinga, stendi linalia linalia kama litoto lidogo. Klipu zake zilitembea sana mwaka 2010 ule. Kwa hiyo hili tatizo limejirudia, hivyo siwezi kulisolve. Mtafute yule aliyeumizwa ndio ukae naye umuulize aliwezeje kupona. Kwa kuna shida zingine sitakuwa na shauri, nakupa namba ya yule aliyeumizwa mara ya kwanza. Mengine atakuwa anajisolve hivi hivi. Lakini kuna hili hapa. Hili ni tatizo ambalo ni jumbe ambao nimetumiwa na yule dada, kila nikiscroll inaniandika read more, read more. Kwanza ameanza kwa kunishukuru, amesema asante, hiki kipindi kimemuongezea confidence, lakini pia kimemuimarisha sana kwenye idara ya mahusiano. Alikuja kwa kuniambia kwamba yeye alikuwa na mahusiano ambayo yamekaa wiki 4. Lakini yule mwanaume ghafla tu amebadilika, ameanza arudi nyumbani. Kwanza zilianza dalili za mwanzo, anasema usiku kukoroma. Kwa hiyo anavyolalamika anasema alikuwa anakoroma, inaonekana ni makusudi kabisa, kwa sababu hawezi akawa anakoroma kama generator limefiatuka kile cha kuwashia. Kwa hiyo anasema alianza kunitengenezea visa. Kwanza alikuwa anakoroma sana huyu mwanaume. Lakini kilichonishangaza akaacha kukoroma, akaanza usiku wa manane ana play reggae. Sasa hapa ndio hata mimi nikasema nikae upande wa ili tatizo kama hili, wengi wamevunja ndoa. Kwa sababu huwezi mwanamke amelala una play reggae. Kwa hiyo niseme tu hivi dada, ondoka kwenye hiyo nyumba, una date na mhalifu. Asante sana kwa kunitazama. Naomba nitaje tena email yetu ambayo wiki ijayo nitakuwa na wiki ya kufokea, kwa sababu nimegundua nikiwashauri hamshauriki. Wiki ijayo nitakuwa na foka kwa ajili ya watu ambao mnawaumiza wenzenu kwa makusudi. Utaniandikia kwenye email yetu ambayo inafahamika kama mapenzikitugani@gmail.com. Tuma email yako huko, kama una shida yoyote niandikie, nami nitakuja kuishauri. Wananiita Sukari. Till next time,